Yes, ni kutoka hapa Morogoro ambapo tukuja kushuhudia charity ya Kibwana Shomari na Dickson Job na mechi imetamatika. Tuko na shabiki wa Young Africans Alwatan, tunataka tuzungumze naye atuambie amejisikiaje, lakini tuzungumzie kidogo kuhusiana na Young Africans. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko KB Pixies. This is Rick Media. Twende tuzungumze naye tumsikie anasemaje. Kwanza anatabasamu bro.
Wapi tabasamu? Kwa hiyo lazima utabasamu yani.
Watu wametabasamu.
Watu wametabasamu. Mpira umeuona, mpira mkubwa, mpira wa kimataifa. Dickson Job aliniahidi jana zitakuwa 5, lakini kaenda 6. Hapa namsubirie ndani na jambo naye. Na jambo naye.
Sema ulipotea mzee wangu.
Nipotea mama ya majukumu, najua ya kazi up and down, unajua harakati za mtu mweusi hazifanyaje? Haziishi. Umeelewa vizuri kweli? Kwa tunaangalia maisha, football na maisha, football na maisha. Unajua ukiwa na maisha ndio utaenjoy football. Kama una maisha huwezi kufanyaje na kuenjoy football. Hizi kusafiri kuja Morogoro unahitaji wa financial stability iwe nini? Iwe vizuri, umeelewa vizuri? La sivyo utaishia kama mimi sio kama wale. Nataka kwenda Morogoro, kwa nini sitabasamu?
Umepata tabasamu?
Tabasamu liko kwa wingi sana, namshukuru Mungu.
Kwa umeshatabasamu.
Nimetabasamu vizuri sana. Timu iliyoshinda ndio timu yangu.
Tugusia kidogo Young Africans.
Unaweza ukagusa, utakugusa. Engo ipi atakugusa.
Usajili mpo kimya, Sijamuona mtu.
Hujamuona mtu hapo, kuna mtu kati ya chuma hapa. Kuna chuma imewekwa hapa. Engineer kati ya chuma hujaiona?
Achana na engineer bwana. Najua unayemsema.
Ndio akamwambia, kuna engineer, kuna chuma mbili zimepigwa na kichwa. Kuna chuma za kichwa hujaziona? Wewe acha mwanangu.
Unaniambiaje Lwata?
Kuna chuma za nini? Bwana acha.
Unaniambiaje?
Bwana kama kweli mwakani si itakuwaje? Hali itakuwa nzuri sana.
Unataka kuniambia watapata tabu?
Na watapata tabu, kwa nini wasipate tabu? Yanga sisi kazi yetu ni kuleta tabu. Tabu zitaendelea kuwepo milele.
Lipi limekufurahisha, la engineer au lile la Mpumelelo?
Nani? Yaani magoli yote, kuna magoli mawili hatari sana. Lakini yani yote kwa kifunda kila engineer, sio mchezo, sasa imekula besele ile.
Lipi na lipi?
Kanikumbusha zile.
Ulikuwa unapiga?
Kanikumbusha zamani yani. Engineer mtu mwanangu, rais wa football. Rais wa nini? Anafanya sasa yule mwimba taarabu. Mwambie naye aje tumuone.
Bwana.
Mwambie naye aje tumuone. Ana kazi ya kujivunja kujirudisha. Aje katika vitu kama hivi tumuone. Hata kupiga dadana hajui. Huyu rais wa football umeona kazi aliyofanya? Mwambieni na yule naye aje.
Jana kwanza uliona clip ya mtendaji mkuu wa Simba anapiga piga hivi, control kibao.
Kauntua kibao za nini wewe, waje huku. Waje huku. Mpira umefungwa kamba. Mimi sina kwambia mpira umefungwa kamba, napigwa mpira umefungwa kamba.
Bwana. Kapiga afu kauchukua hivi.
Mimi nakwambia waje hapa.
Bwana.
Wewe sio na goli ile pale injinia akafanya vitu bwana, hujaona?
Haikufungwa kamba ile. Kanyosha.
Yaani mimi nakwambia je, football inaonekana uwanjani. Tuache maneno maneno. Engineer anajua mpira, anajua kila kitu. Na mpira anaujua. Ina maana ndio maana waliomchagua huyu kuwa nani?
Anafunga kwa rais.
Na kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika hawajakosea. Kwa sababu anajua mpira.
Usahau hiyo mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Ukisikia engineer analalamika kazulumiwa goli, anajua. Ili goli kwa goli analalamika, anajua kwa sababu muona kazi aliyofanya hapa. Nkane kaongeza cross kaitendea yake.
Haitendea haki.
Umeelewa vizuri? Wewe bana, tusongee maneno mengi sana. Lakini mwakani tabu itakuwepo.
Ila Chama hatujamuona. Chama hatujamuona.
Utamuona wa nini? Wewe tulia. Watu wasiwe na mashaka. Husda nyingi.
Watamfurahisha, watamfurahisha.
Husda nyingi, husda nyingi.
Alwata, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana ndugu yangu.